Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu popote ulipo na popote unaponitazama live kwenye mitandao hii ya kijamii, hususani mtandao wa Facebook. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo amenipa kibali asubuhi ya leo tuongee swala la msamaha. Tamani tujifunze kwa dakika chache tu swala la msamaha. Msamaha. Msamaha ni nini? Kusamehe ni nini? Na kwa nini unasamehe? Na uwezo wa kusamehe. Na naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Center. Na napenda tusome neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 3 na mstari ule wa 4. Neno la Kristo linasema, jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Naomba uongozi wako wa Roho Mtakatifu utufundishe wewe, maana wewe ni mwalimu wa kweli. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtoto wa Mungu, tunakutana na Yesu hapa akiwa anatufundisha habari ya msamaha, lakini akatangulia akasema jilindeni. Mpango wa Mungu sisi ni kujilinda, lakini hatuwezi kujilinda pasipo Mungu mwenyewe. Anaweza kutulinda ni Yesu Kristo, lakini sisi wenyewe tunatoa nafasi gani kwenye maisha yetu kwa ajili ya ulinzi wa Mungu? Mtu ambaye hajaokoka anategemea ulinzi. Mwingine unashangaa amefunga irizi, mwingine amezindikwa na ndugu zake au wazazi wake au bibi yake na shangazi yake, amezindikwa kwenye madawa ya kiasili. Wengine wamezindikwa na mapepo, majini, nguvu za giza, wakapandikizwa mapepo ili walinde. Wengine wamezindika nyumba zao. Sasa Kristo anaposema jilindeni, ina maana wale ambao wanampenda Kristo na wanamwabudu Kristo, wanamwamini Mungu, ni lazima wajizindike ndani ya Kristo Yesu. Na kujizindika ndani ya Kristo Yesu ni kwa imani, ni swala la imani, pasipo kuchanjwa, pasipo kuoshwa kwa madawa, pasipo kubebeshwa uchafu wowote, lakini ukaamini kwamba wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Na kulindwa na nguvu za Mungu, imani yako inajengwa kwenye msingi wa kumwamini Mungu, lakini ni kwenye misingi ya utakatifu, kwamba mimi ili Mungu anilinde lazima niwe mtakatifu, lazima niwe msafi. Ndio kuna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaposema jilindeni, pia anapotulinda ni kutuepusha, au wewe mwenyewe ujiepushe na maneno au na mikusanyiko au na ushawishi wa namna yoyote ambao utakusababisha umkosee ndugu yako au yeye akukosee wewe. Haleluya! Kwa hiyo kujilinda ni kukaa mbali na makwazo. Makwazo ni kukaa mbali na magrupu ambayo hayaeleweki, au kukaa mbali, kujilinda ni kukaa, kujitenga na maneno yatakayoibuka baina yako na ndugu yako yatakayosababisha mgombani au mpishani au mkosee au yeye akukosee. Huwezi ukaepuka yote, lakini Mungu ametupa akili na ufahamu kwamba haya ninayozungumza na mwenzangu yatanipelekea kugombana naye. Kwa hiyo Yesu anatangulia kusema cha kwanza, jilindeni. Ukishajilinda, kitakachotokea naamini utatunzwa na Mungu kwa sababu umejilinda. Ila kilichotokea ni mpango tu wa adui shetani, au wa kukupima wewe, au pia wa kukuinua viwango Vyako vya kiroho. Haleluya, mtoto wa Mungu. Naamini unaendelea kunielewa na kile ambacho ninakizungumza. Anasema jilindeni, na kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Tunaangalia msamaha kwamba huyu akitubu unamsamehe. Kumbe kukosewa kupo, kukosewa kupo, lakini ukishakosewa, wewe ambao unakosewa, dawa ni kutubu. Akikuomba msamaha unamsamehe, na wewe ukimkosea mwingine unatubu. Hii ni formula ya Mungu kwamba wewe ukimkosa mwenzio unatubu, na yeye akikukosa unamsamehe. Sikiliza mfano tu, sisi tunamkosa Mungu, na ukimkosa Mungu inatakiwa uende utubu, uombe msamaha. Na wewe rafiki yangu ukimkosa rafiki yako, na wewe ukatubu, uombe msamaha. Na mpango wa Mungu, sisi ambao tumemkosa Mungu tukitubu, anatusamehe. Kwa hiyo na wewe ambao umekosa, inatakiwa ukatubu, kwa sababu yule pia uliyemkosea anafungua moyo wake ili akusamehe. Kwa hiyo sisi ambao tumemwomba Mungu msamaha, huwa Mungu anatusamehe, na haijalishi umetenda dhambi gani, ndio maana amekusamehe. Nawezekana umewe ni muuaji, lakini unaporudi kutubu anakusamehe. Amekusamehe mangapi? Mungu mwenyewe amekuvumilia mangapi? Unashindwaje wewe kumvumilia ndugu yako? Sasa Yesu anasema hata akikukosa mara 7 per day, unatakiwa msamehe. Haleluya, mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anapenda tuwe na moyo wenye shauku ya kusamehe na kuwasaidia wale wanaotuuzi badala ya roho ya kulipiza kisasi na chuki. Ndicho Yesu anachokitaka sisi binafsi ambao tunaishi ndani ya watu tuwe na shauku ya kusamehe. Kama wana shauku ya kukukosea, basi wewe zidisha shauku ya kusamehe na kuachilia na kupotezea na kupuuza. Na sifa huwa ya kusamehe, mtu wa Mungu, ukitaka kusamehe tu, wewe ni mpuuziaji. Penda kupuuzia. Ah, nimekosea tu, hata kesho akikosea sawa tu. Sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu, tunaweza tukakoseana kwa matamshi, kwa vitendo, hata kwa mitazamo, tukatofautiana. Lakini Yesu anaagiza mtu akikukosa hata mara 7 kwa siku msamehe. Lakini wakati mwingine unafanya moyo mgumu. Hebu fikiria wewe umesamehewa mangapi na Mungu? Yesu amekusamehe mangapi? Hata inawezekana leo umeamka hujaomba, hujamuomba Mungu, kumshukuru tu kwa ajili ya ulinzi. Wewe usikosa. Mtu anakulinda, mtu anakutunza, anakupa afya njema, lakini hujamshukuru. Ni makosa mbele za Mungu, lakini anakuvumilia mangapi Mungu? Uwe na shauku ya kusamehe. Haijalishi amemuua mama yako, haijalishi baba yako alikutelekezaga au alikufukuza nyumbani. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, wewe umemtelekeza Mungu mara ngapi? Kwa nini hichi kidole ukikinyoosha kimoja kinawalenga wengine? Hujui hivi vitatu vinakulenga wewe, hata hichi cha tano ukinyanyua kinakulenga wewe. Msingi wa msamaha ni wewe kujenga shauku ya kusamehe na pia kuwasaidia wale wanaotuuzi badala ya roho ya kulipiza kisasi na chuki. Hata wale wanaokukosea una nafasi ya kuwasaidia ili wajifunze kitu, na wanajifunza kitu kwako. Wewe ambaye unasamehe mara kwa mara, yule mtu kuna kitu anajifunza kwako, anasema fulani bwana, fulani ana roho nzuri sana, fulani bwana, haijalishi utamfanyia nini, Atakusamehe. Uwe na roho wa masamaha. Pia msamaha na upatanisho haviwezi kupatikana hadi ya yule aliyekosa atakapokubali kosa lake na kutubu kikweli. Zaidi ya hayo, Yesu hakumaanisha kosa hilo hilo moja likirudiwa wakati wote. Ni kweli, anayekosa huwa anakuja kutubu, yeye anajua amekosa, lakini wakati mwingine hata hajui kwamba amekosa. Kwa hiyo unaweza ukaishi ukaumia wewe, ukashindwa kupiga magoti kuzungumza na Mungu, ukashindwa kupiga magoti kuomba, kumfikiria mtu ambaye hajui hata kwamba amekosea. Kuna watu huwa wanakosea, lakini hawajui hata kwamba wamekosea, nao ni wapuuziaji wa kufanya makosa. Kuna watu wapuuziaji wa kufanya makosa, ina maana anakufanyia kosa alafu anapuuza kwamba amekukosea, alafu maisha yake anaendelea tena. Ukikutana naye amesahau, hajui. Na kuna mtu mwingine ana tabia anakukosea hapo hapo, anasahau kwamba amekukosea, hata akiomba msamaha sekunde mbili anarudia tena, dakika kadhaa anarudia lile kosa, hajui. Ndio naye akili yake ilivyo. Msamaha, msamaha ni jambo la muhimu sana. Tunajifunza kwa Mungu wetu ambaye alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya kutusamehe sisi, na ametusamehe makosa mengi, anatusamehe makosa mengi makubwa, hayahesabiki, hayapimiki, hayana idadi. Ukipita barabarani kimawazo yako, macho yako, kwa macho yako tu mpaka jioni utakuwa umemkosea Mungu mara ngapi? Lakini Mungu ni mwenye rehema, ukirudi kwake na kutubu na kuomba msamaha na kusamehe. Mwanandoa, wakati mwingine unafanya moyo mgumu kumsamehe mke wako au kumsamehe mume wako. Ni mangapi wewe Mungu amekusamehe? Sijui kanichiti, sijui ameomba msamaha sasa. Na mpango wa Mungu mtu atubu na kuomba msamaha. Mtu anayetubu anasamehewa. Wewe unambeba moyoni, kanikasirisha bwana, kanifanyia moja mbili tatu bwana, kaniuzi, kachukua kitu changu hajarudisha. Sasa amekuja kutubu, amekuja kutubu. Toba ndio kifungo chako. Bora umsamehe, bora uachilie. Haleluya, mtoto wa Mungu. Msamaha ni jambo kubwa sana, linawatesa watu na inawezekana hata itawazuia wengine kuingia mbinguni. Nakwambia ukweli, inawezekana umeokoka, una safari ya kwenda mbinguni, lakini umewabeba watu moyoni mwako, umewabeba watu moyoni mwako, hutaki kuachilia, hutaki kusamehe. Unafika mbinguni unakuta bado una watu ndani ya moyo wako kwamba mpaka nife simsamehe. Unaenda kukutana na nani? Unaenda na kukutana na ambaye anasamehe, hata ukimuua, hata ukimtukana, unakutana na Mungu ambaye anasamehe dhambi zote. Akwambia, mwanangu, mimi wamefanya mangapi juu yangu, wameua watu wangu, wameharibu vitu vyangu, lakini mimi nimewasamehe. Wewe tu kakutukana au kakute au kakukwaza au mtoto umekataliwa na mama yako na baba yako, unambeba moyoni. Unaweza ukasema mchungaji Masai uelewi tu, hujui tu alichonifanyia. Mimi ni mojawapo ambaye ni sehemu ambayo mtoto nimekataliwa na baba yangu, akaenda shuleni akasema hao sio watoto wangu, na sura yangu ni copyright na baba yangu. Nimemzika mwaka jana, lakini nimemsamehe na hajaja kutubu, lakini nimemsamehe baba, na hataki kusikia simu yangu, lakini kawa nampigia simu, namtumia hela ya matumizi, ajini mwanae ndiye anamtumia, na sio nikiwa mshirika, nikiwa mchungaji hivi hivi. Na nikaenda msibani nikamzika baba yangu na nikahubiri msibani. Baba ni baba tu, kwa sababu najua msamaha, siwezi kuingia mbinguni pasipo kusamehe. Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Ni mangapi nimemtendea mke wangu? Kuna jambo moja nilimtendea akanisamehe, ni kubwa, akanisamehe. Kwa nini mimi nisisamehe? Kwa hiyo nimejifunza kusamehe, na nimejifunza kusamehe kwa sababu hata nilivyomtendea mke wangu akanisamehe, na mimi nikamsamehe baba yangu pasipo baba kumniomba msamaha. Ni mzazi tu, wala hata hana shida. Aliwakataa watoto wake akasema hao sio watoto wangu. Alitaka maisha yake binafsi, aishi kama bachelor, hana shida.
Mpaka anakufa aishi na watoto wake. Alikuwa na mpango watoto, tumemwomba msamaha mara nyingi. Samehe mtoto wa Mungu, usije ukakosa mbingu. Mchungaji wako anaweza akakosea, ni mwanadamu tu, usimbebe moyoni. Samehe, fungua moyo wako, samehe, samehe, samehe. Msamaha ni jambo la muhimu sana. Chukulia mfano huyo Mungu unayemwabudu anasamehe. Yesu unayemwabudu anasamehe, na amesema samehe mara saba, saba mara 70. Piga hizo hesabu. Sijui hata kama mwanadamu atakukosea 7 mara 70, ila wewe umemkosea Mungu kwa idadi hizo na zaidi. Mebeba vinyongo, mtu wa matusi, mtu wa manunguniko, mtu wa kusema watu, mtu wa kuua wengine, hata kama hujawaua kimwili, lakini umewaua kiroho. Mtu mwenye wivu, mtu mwenye masengenyo, matukano, mzinzi, kahaba. Usamehi watu na ukahaba wako, usamehi watu na uzinzi wako, lakini yupo ambaye yeye anasamehe na amekusamehe pamoja na kuwa na roho yako mbaya hivyo, bado anakuita, anataka kusamehe. Ni vizuri ukasamehe, mtoto wa Mungu. Tunapaswa kuwa tayari kuvumilia katika kusamehe ikiwa yule mkosaji anatubu kikweli. Tamko la Bwana Yesu kuhusu kusamehe mara 7 katika siku moja halimaanishi kukubali dhambi ambazo zimekuwa mazoea, na wala hasemi kwamba mwamini aruhusu mtu amkosee au amuudhi sana pasipo sababu. Badala yake anafundisha kwamba ni lazima tudumishe tabia ambayo iko tayari kumsaidia na kumsamehe anayetukosea. Ndicho Mungu anachotaka. Huyu ni mkosaji ananikosea, lakini mpango wa Mungu ni mrekebishe huyu aliyenikosea, endelee kutengeneza, ili naye pia amfahamu Kristo, ili naye pia amfahamu Mungu, ili naye atambue makosa yake, asirudie makosa. Sio kuungana kwenye toba ya kukubali toba ya dhambi. No, la hasha, hapana. Tunaongelea masamaha. Mtu atubu, anapotubu unamsamehe na unamfundisha na mnasaidia na safari ya kwenda mbinguni. Sio unamsamehe mdomoni, lakini moyoni bado roho nyeusi, bado roho inakuuma. Samehe mtoto wa Mungu, jifunze kusamehe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umenipa niongee na watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya somo la msamaha. Najua ni somo pana sana, ni somo ambalo linahitaji kuwatengeneza watu. Naamini una mtu unamtaka kumtengeneza asubuhi ya leo, labda huyu anayenitazama live, labda una mpango wa kumtengeneza asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu mtengeneze tu, tengeneze tu mzigo wote alionao ndani ya moyo wake. Mungu wa uzima, kinyongo alichowabebea watu, maumivu aliyowabebea watu, safishe kwa damu yako. Huo mzigo mtue kwa jina la Yesu Kristo. Mpe roho ya kusamehe, mpe roho ya kuachilia, atambue kwamba ulibeba msalaba kwa ajili yake. Wewe umemsamehe mambo mengi, umemsamehe matusi, umemsamehe hasira, umemsamehe majivuno. Yesu umemsamehe vyote, hata mauaji umemsamehe. Wengine wametoa mimba umewasamehe, lakini sasa hivi hawawasamehi watu. Mungu wa uzima, naomba tu wasaidie, wasaidie Bwana watoto wako, msaidie kijana yule, msaidie binti yule, msaidie yule kijana ambaye amemkasirikia bosi kwa kumnyima ajira, mpaka leo amembeba moyoni. Atambue naye yule ni mwanadamu tu. Mungu mpe roho ya kuachilia, mpe roho ya kuachilia. Mtoto yule alikataliwa na wazazi wake, mpaka sasa amewakataa wazazi wake na hataki kuwaona. Yesu na anaona, ameamua, ni Mkristo, ameamua kukupa wewe maisha yako. Mungu wa uzima, mpe roho ya kusamehe, mfundishe tu Bwana aachilie, aachilie, kwa sababu hata maombi yake yatajibiwa kama amesamehe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wagonjwa hao wengine wanateseka na magonjwa ya ajabu, Mungu naomba uwaponye na kuwafungua tu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtoto wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akupe roho ya msamaha. Naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Center, mji mdogo wa Kibaigwa. Nitakuwekea namba zangu hapo, ukipita mji wa Kibaigwa, karibu tuabudu pamoja. Be bless you. Hallelujah.